Mzee Kayoka, tumeona Simba imeupiga mpira mwingi sana siku ya jana. Ule ubaya ubwela umeonekana kwa Waarabu. Mechi umeionaje bwana Mzee Kayoka, Simba ikishinda ugenini Tunisia mbele ya Waarabu?
Ile mechi unakumbuka, ulishaniuliza siku mbili kabla, unakumbuka? Nilikwambia kwamba Simba ule mchezo wanautaka. Kama wanautaka kama kawaida, ile formula yao Simba wana msemo wao do or die, yani ilikuwa lazima wale wafunge. Alafu kizuri zaidi, pamoja na lile goli, hebu angalia kiuchezaji Simba wamebadilika. Wakati yule Ahoua anafunga lile goli, umeona kuna watu wengine wawili walikuwa wako tayari, endapo ataukosa yeye, basi ilikuwa anayefuata atafunga, au aliyekuwa Mpanzu naye alikuwa anasubiri afanye mambo yake.
Umeona pasi ya Lionel Christian Ateba akimpiga mtu kanzu anampa Jean Charles Ahoua. Ile motion unaionaje ile?
Ndio maana nisikilize nilichokuambia kwamba Ateba Simba hawakukosea. Yaani kumchukua Ateba, yani pale hata robo ya vitu alivyokuwa navyo Ateba bado. Na nataka nikueleze kwamba ule utatu pale, si umemuona ule utatu ulio wajana pale, Ahoua, Ateba, Mpanzu. Kuna mambo mengi sana yanakuja mazuri. Yaani wewe utaona na wana Simba sisi tutafurahi zaidi. Ile mechi ya jana Simba tu wenyewe kidogo walipunguza kasi, lakini wale walikuwa wanafungwa zaidi ya goli mbili, zaidi ya goli mbili, zaidi ya goli mbili. Kwa sababu gani? Wale Waarabu ukiwaangalia walicheza, walikuja kujenga ukuta wao kati. Waliacha mbele, waliacha nyuma. Yaani katikati pale walikuwa Waarabu wote wamerudi pale. Kwa sababu wao kwa mawazo yao kwamba Simba wakiwa wasicheze nyuma ya goli lao. Kwa hiyo walisogea wakabana ule uwanja, wakaja kuziba kati. Ina maana kama madhara yaanzie yaishie kati. Lakini angalia akili aliyotumia yule beki Fondo, Che Malone Fondoh, unaona alishajua kwamba wale madhaifu yao na magoli mengi ukiangalia wale wa Sfaxien wale walifungwa kwa mtindo ule. Yaani wale kwa counter attack za mpira unapopigwa nyuma yao huwa wanakuwa wadhaifu kidogo. Kwa hiyo ndio pale utakapojua kwamba uzoefu wa Che Malone Fondoh ndio ulikuwa nafuu mpaka hivyo pale unaona kama Che Malone Fondoh alivyoangalia akaona tayari akapeleka mpira. Alipopeleka mpira kama kawaida yake Ateba akamvisha mtu, yani ile kikoi tunaita kikoi kile, sio dali zile kikoi, akampiga kikoi. Anataka kabla hajamaliza kile kikoi, unaona yule Ahoua alikotokea wale mabeki hawakujua. Kapita katikati yao kaweka kifuani, ile fataki unapata mke.
Unapata?
Unapata mke. Ile goli lile lilifungwa kwa ile fataki unapata mke.
Bwana, huu ndio ubaya ubwela wa Simba ambao tunausikia siku zote.
Nilikwambia sumu ya ubaya ubwela uwe mbali, inakuja kwa jinsi ulivyo. Yaani ukija kwa force itakuja ubaya ubwela, utakufikia kwa haraka. Ukija taratibu ubaya ubwela unapewa taratibu. Ubaya ubwela yani sio formula ndogo. Nataka nikwambie hiyo ubaya ubwela unakuja. Ubaya ukija kwa nguvu utapewa kwa nguvu, ukija taratibu utapewa taratibu.
Bwana, tumemwona jana Fabrice Luamba Ngoma akikichafua pale katikati, Waarabu walikuwa wapumui.
Sasa watapumua vipi? Unajua nataka nikueleze hivi, nilishakwambia hivi Fabrice Luamba Ngoma yani yule anazaliwa upya kwa sasa hivi. Kwa sababu gani? Unajua wanakuambia mzee ng'ombe mzee maini yake ukiangalia bado kijana yako malaini malaini. Ndio Fabrice Luamba Ngoma. Jana alikuwa anafanya vitu vya kitakatifu. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba Simba bado inakuja. Tunajenga huku, yani tunajenga, sisi tunajenga, lakini matokeo ya ufundi yanaonekana bado. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba hayo yule kocha Fadlu bado kuna vitu tutafurahi zaidi wana.
Bwana, huko mtaani kukoje sasa hivi baada ya Simba jana kushinda?
Sisi ndio kazi yetu. Nisikilize nikwambie hivi, Simba mechi zake za kiume, unajua kuna mechi za kiume ambazo hazina figisu figisu. Sisi ndio tunataka mzigo mzito mpe Mnyamwezi, na Mnyamwezi katika nchi ni Simba. Kwa hiyo wewe unapoona pagumu mpe Simba akalainishe. Yaani sisi ndio tumeshazoea mizigo mizito, heavyweight. Kwa hiyo ndio nataka nikwambie kwamba kifupi kwamba Simba vitu kama vile ndo anavitaka.
Kwa hiyo mtaani kumetulia sasa hivi.
Sasa hivi hamna vurugu. Sisi hatupigi, hatusubiri kwamba sijui nani afanye vile. Sisi sasa hivi ubaya ubwela unavuka mipaka. Nitaka nikwambie ubaya ubwela ulianzia Tanzania, sasa hivi unaenda kimataifa. Dunia inajua. Sasa hivi ukifungua Google nyingine unakuta ubaya ubwela inaelea duniani.
Kwa hiyo ubaya ubwela unasafiri angani huko duniani unakwenda na watu wanaotambua sasa hivi. Ubaya ubwela umetoka Tanzania, asili yake ubaya ubwela Tanzania, na sasa unakwenda kimataifa.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema jana refa alijaribu kuwabeba Waarabu lakini wapi?
Ilishindikana. Nasikilize, nisikie kwanza. Uwezi ukachukua boya, unajua boya lile uwezi kulizamisha kwenye maji likakaa. Yeye pamoja na kuwa alitaka awabebe wale, lakini lile kwetu sisi ni boya. Mnyama Simba, nikwambie dunia nzima, nikueleze kifupi. Simba ukienda Ulaya hakuna anayemchezea Simba, awe Simba wa Ulaya awe Simba wa Afrika. Simba ni Simba, popote anapokwenda Simba ni mfalme. Kwa hiyo tambua hivyo kwamba sisi tulikuwa tunaonyesha kwamba sisi ni wakubwa, na sisi tunaonyesha ukubwa sio kwa maneno. Sisi hatusemi maneno, tunaonyesha vitendo. Unaelewa? Unajua kuna theory na practical. Sasa maana sisi hatufanyi theory, tunafanya practical, yani vitu vya uhalisia. Kwa hiyo Simba jana alikuwa anaonyesha uhalisia wake.
Bwana, umeona jana Pilipili kama golikipa wa Simba akinyaka kama nyani pale golini.
Nisikilize, yani mle unaweza ukachambua, ndugu mwandishi, tukamaliza masaa 6 kuchambua viwango vile vya wale wachezaji. Kila mmoja ana sifa zake jana alizozionyesha. Yule kipa Ping Ping Kamara, yani sisi Spider-Man, alafu malizia Spider. Unajua Spider ni yule buibui anasafiri juu angani kwenye ule uzi mwembamba. Kwa hiyo ndio Spider-Man, ile ndio shughuli yake.
Ile shughuli yake. Bwana, jana Mohamed Hussein Zimbwe amekiwasha sana upande wa kushoto.
Ndio maana nimekwambia hivi ndugu mwandishi, tunaweza kukaa masaa yote hapa tukaelezea mchezo wa jana, kwa sababu kila mtu ana kipande chake, ukikielezea kitachukua masaa mengi sana. Kwa hiyo
Jana nani unamwona amekiwasha sana ndani ya klabu ya Simba dhidi ya Waarabu CS Sfaxien?
mimi kifupi, unajua nikwambie kitu kimoja pale, nikiangalia kila mtu ana sifa, nimekwambia nikisimulia tutamaliza zaidi ya masaa 24. Yaani kila mtu kwa kiwango chake. Ping Ping Kamara alifanya kazi kwa 100%. Mohamed Hussein utadhani ndio anaanza ni shule leo. Ukija huku kurudia kwa huyu mtoto Kapombe, Baba Esther, acha maneno mengine. Ukija hapa pembeni hapo kwa huyu Mpanzu, unaona mapande yale Mpanzu alivyokuwa anakichafua. Mpanzu anarudi. Mimi nilikuwa kuna kipindi nikajiuliza Mpanzu beki mbili au kwa sababu alikuwa yani nashindwa hata kueleza kwa furaha.
Anakiwasha sana. Wewe mzee una furaha sana leo.
Ah, sio siri. Yaani nasemaje mpaka kumoyo kwa mwisho. Nataka mpaka kumoyo.
Mpaka kumoyo. Kwa hiyo Simba hii tunaiona inaelekea wapi sasa hivi?
Simba ndio zaidi, chuma limegoma limeshawaka lile. Kule sisi ndio tunakutaka. Sio huko figisu figisu. Si hatutaki kuoga maji machafu. Uelewa? Mtu ambaye umeamua kuoga kaoge maji masafi, tia utuli unukie. Sasa sisi tushapeleka ubaya ubwela, unavuka mipaka na watu wanautambua.
Bwana, jana tunaona sasa mnaweka mikakati kuelekea kule kwa FC Bravo. Bravo naye anapeleka ubaya ubwela.
Bravo, sisi tunaenda kumchakaza kwao. Nikwambie ubaya ubwela umevuka kimataifa, sio nchini tena. Tumeanza kwa Arabu, yule Mswahili. Kwa hiyo tunaenda kumalizia ubaya ubwela kwao. Wale wa Angola wale wasubiri ubaya ubwela. Sisi ndio mnyama na mnyama Simba yote duniani. Hakuna Simba bwege duniani, nikwambie kifupi.
Hakuna Simba bwege.
Hakuna Simba bwege duniani. Simba yote awe wa Ulaya au wa huku. Hayachagui mzungu wala Mswahili, anamtafuna tu.
Anatafuna.
Ah, sio sisi.
Kwa hiyo mnatafuna tu.
Sisi ni kutafuna tu.
Mzee Kayoko anaonekana na furaha sana mzee Kayoko.
Vibaya vibaya na.
Jana unaonekana hujalala jana.
Sio, nakwambiaje, bibi yako nyumbani. Yaani jana nilikuwa nacheka, aliuliza unacheka nini usiku nimelala. Naambia Simba kanifurahisha.
Sio kufurahisha. Bwana mzee Kayoko nakutakia kila la heri bwana.
Asante sana.